Once again.
Dunia inafunguka bana, tunakutana na huyu mrembo anakwenda kwa jina la Eliza na kazi yake alikuwa ni mama muuza, anauza mgahawa, na hapo alipo alikuwa kwenye mahesabu makali. Alikuwa akipiga hesabu, ghafla kuna mwamba katimba. Oh jamani, Elija, Elija, Elizabeth mwenyewe, kipenzi changu, mwanamke mrembo kuliko wote, ninayempenda kuliko chochote kwenye dunia. Kata mama kata, mauno kata kata. Mwamba alikuwa akiakata bana mbele ya mrembo. Kiukweli kwenye dunia hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Kwenye dunia mwanamke ni mmoja tu, ni wewe hapo Eliza. Wewe ndio umekamata wanawake wote. Hakuna mwanamke mzuri hata huko Tanzania mpaka hapa hakuna mwanamke mzuri zaidi ya wewe. Kiukweli Elija, mimi nakupenda, na mimi kwenye moyo wangu umevunjavunja kila kitu, sieleweki. Yaani kwenye kila kitu kwenye moyo wangu ni wewe tu. Hata ukinikata mimi kwenye ngozi yangu, damu yangu ni wewe tu Eliza. Liza, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Tafadhali nakuomba, furaha yangu ni wewe. Kwenye maisha yangu natamani kuwa na wewe tu. Natamani kuishi na wewe siku zote za maisha yangu. Natamani tuende kwenye bustani nzuri kama bustani ya Eden, tupite barabara njema kati yangu mimi na wewe, tuzae watoto wengi, watoto wazuri ambao watafanana kweli na wewe hapo. Kiukweli nakupenda sana Eliza. Mkelele bana, kiukweli unanitibua. Hivyo unavyofikiria unadhani mimi naweza nikakujibu chochote? Kiukweli mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Hata uzungumze nini haiwezi kufanya kazi kwa sababu mimi na wewe hatuendani, ni vitu viwili tofauti. Tafadhali Elija, niamini mimi, mimi nakupenda. Boyoyo unazingua bana, mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi na wewe ni tofauti kabisa. Wewe ni kafupi, mimi mrefu. Mimi nina kazi, wewe huna kazi. Yaani wewe ni mtoto wa kiume lakini huna kazi yote, na hapo ulipo huna hata mia. Jamani Elija, usiseme hivyo. Mimi kiukweli na beti na napambania milioni 200. Nina uhakika nitashinda. Nikishinda naira milioni 200, nina uhakika kabisa kwamba wewe utakuwa mke wa tajiri. Tafadhali amini mimi nitakuja kushinda beti. Nitashinda betting mimi. Tafadhali niamini. Bidada akasema wewe ni mpumbavu. Yaani unategemea michezo ya kubahatisha, kamali. Hapana, ile sio kamali. Ule ni uwekezaji. Uwekezaji kivipi boyoyo? Ile ni kamali bana, na huwezi kushinda hata mara moja. Na mwanaume mwenye akili ni yule anafanya kazi, sio kama wewe. Kwa hiyo niamini, si ndio? Uamini kama nitakuja kushinda. Nitashinda na nitatoa pesa nyingi na nitakuwa tajiri mkubwa sana hapa nchini Nigeria, na nitaandikwa kwenye magazeti yote kwamba Boyoyo kashinda milioni 200. Tafadhali. Lakini bidada akasema hapana, unanipigishia tu makelele kabisa hapa. Fanya kitu kimoja, nenda ukashinda hiyo milioni 200 alafu ndo uje hapa unichumbie. Mshikaji alijisikia vibaya. Bidada akamwambia hivi, aende akashinde kwanza hiyo milioni 200 ndo aje amchumbie. Mshikaji akamwambia kiukweli mimi nenda kuwa tajiri mkubwa. Okay, njoo hapa. Wewe unajiita tajiri, tazama una madeni hapa, unadaiwa zaidi ya 19,700, inatakiwa ulipe. Lipa ya madeni. Yaani 17,000 yote nadaiwa mimi? Yes, unadaiwa wewe. Lipa ya madeni kwanza ndo uje uniambie kwamba unanipenda. Wewe mtu gani hata kulipa tu madeni ya chakula ambacho unakula huwezi kulipa? Mshikaji akaona nimeshaanza kudaiwa madeni hapa. Mwamba ikabidi ajichenge baada ya kuona bidada ameanza kumdai madeni. Mwamba ni kwamba anategemea kwamba one day yes atakuja ashinde milioni 200 kwenye betting. Wanaume wengine bana wanauza tu michezo ya kubahatisha, wanauza tu kamari. Basi bana, wakati mwingine kuna miamba alitimba hapa kwa sababu ya kuja kufuata msosi kwenye mgahawa wa bidada ambaye anakwenda jina la Eliza. Basi bidada akawa anawakaribisha pale. Hapo unapata chochote ambacho unakihitaji, yani vyakula vyote vipo, kuna ndizi, kuna pilau, kuna wali. Basi kila mtu akawa anaagiza kile ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Basi wakati huyu mwamba anaagiza, huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akimwangalia kwa jicho fulani hivi, kwani huyu mkaka ni handsome boy hii barabara. Basi bidada akamwambia hakuna shida, ngoja nikawaletee msosi. Basi muda si mrefu wakawa wanaleta misosi kwa wao miamba. Kama ilivyo desturi ya huyu dada, ndo kazi yake bana kuweza kuhakikisha kwamba anawakalimu vizuri wateja wake, yani wateja wote ambao watakuja hapa. Basi miamba wakala, na baada ya kuweza kumaliza kula, basi mshikaji ilibidi aweze kulipia. Na huyu mwamba anakuwa jina la Desmond. Basi bidada akazungumza kwamba kila mtu anadaiwa 4800, kwa maana hiyo jumla inakuja 9600. Basi mshikaji ikabidi aanze kumlipa bidada pale. Si unalipa namba? Bidada akawa anasema yes. Basi mshikaji akawa analipa kwa lipa namba pale. Bidada akawa anamtajia namba yake ya simu ili mradi mshikaji aweze kulipa, yani namba ya lipa namba. Na mwamba alikuwa akiuliza jina linalokuja, na bidada akamwambia kwamba linakuja jina la Elizabeth Sent, nimeshatuma. Basi bidada akawa anaangalia pale.
Lakini huwezi kuamini kwamba meseji haijarudi. Huku kwangu mimi meseji haijafika kabisa. Hakuna muamala wote ambao umeingia. Mimi nadhani itakuwa ni network tu, nipatie namba yako. Alafu isipoingia pesa nitakupigia. Basi mshikaji akawa anampatia bidada namba pale. Then wakawa wanajichenga pamoja na rafiki yake. Basi bidada akamwambia kwamba isipofika nitakupigia, yani isipofika mpaka kesho mimi nitakupigia, na ikifika pia nitakupigia. Basi miamba wakawa wanajichenga zao, kwani walikuwa tayari wameshiba, yani tayari walikuwa wamejaza utumbo. Na mshikaji alitimba mpaka nyumbani kwake, utoka uamini. Mshikaji anaishi na mpenzi wake, na huyo mwanamke wake anakwenda kwa jina la Tracy. Ni wapenzi ambao wanapendana kinoma noma mpaka wanaishi pamoja. Na mwamba alikuwa amechoka kinoma noma kwa sababu siku ile alikuwa amefanya kazi nyingi kweli. So mshikaji alikuwa amechoka, na bidada alikuwa akimwambia kwamba bebi, mimi na imani utakuwa umechoka kweli, mimi nadhani twenzao ukapumzike. Kama nilivyokuambia kwamba hawa ni wapenzi ambao wanapendana kinoma noma. Basi mdogo mdogo wakawa wanajiongea zao kuelekea zao chumbani kwao bana. Huku upande wa pili tunamwona huyu dada ambaye anaitwa Eliza, na muda si mrefu meseji ikaingia, kuangalia anakuta ule muamala ambao mshikaji alikuwa ameutuma. Bidada akasema, oh, roho yangu jamani, pesa hatimaye sasa imeingia. Basi inabidi niweze kumpigia yule kaka ili mradi niweze kumwambia kwamba pesa imeingia. Basi bidada alichokifanya ikabidi aanze kumpigia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Desmond, na taarifa yake ilikuwa ni moja tu, kumwambia mshikaji kwamba pesa imeingia. Mshikaji kaona simu inaita pale, alafu ilikuwa ni namba ngeni. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aipokee pale, na bidada akajitambulisha kwamba mimi ni yule Eliza muuza mgawa ambaye mmekuja siku ya leo, pesa imeingia, imefika muda si mrefu, asante, ubarikiwe. Mshikaji akasema hakuna shida, karibu tena, na imani umeenjoy chakula, karibu tena kwenye mgawa wangu. Mshikaji akasema hakuna shida, nitakaribia. Basi bidada akasema no problem, alafu kaka nakata simu. Ah, kalikuwa kamefurahia kinoma noma. Jamani, huyu mkaka ana sauti nzuri jamani, kama sura yake jamani. Jamani, huyu mkaka ni handsome, alafu ana sauti nzuri. Yaani siaje tu siku moja niambie jamani Eliza, mimi nahitaji kukuoa jamani, anioe mimi, niolewe na mwanaume handsome boy kama Mr. Desmond. Jamani yule kaka jamani ni mrefu, ana mwili fulani hivi uchokozi. Ah, jamani, siku moja mimi nakuwa Mrs. Desmond na ninakuwa nina mgawa mkubwa, alafu mimi ndo nakuwa CEO pale. Watu wakija wakiuliza CEO ni nani, nawaambia ndo mimi hapa. Ah, bidada alikuwa na mawazo ya mbali kinoma noma. Kampenda yule mshikaji ambaye anaitwa Desmond kwa kumuona kwa mara moja tu. Kumbe nao wanawake wana tabia ya kupenda kwa kumuona mtu kwa mara moja tu. Mimi nikajuaga ni sisi wanaume tu. Bidada anamwaza mshikaji, lakini huku mwamba huwezi kuamini kwamba ni anakumbatiwa na mke wake, bidada ambaye anaitwa Tracy. Kwa nini mwanamke ambaye anampenda hii barabara. Basi mshikaji alikuwa akimbembeleza mwanamke wake pale ili mradi aweze kupata usingizi. Na dude letu linakwenda kwa jina la mdada ambaye hajui kupika ni kinyesi tu. Basi bana, mshikaji asubuhi na mapema alikuwa akijiandaa kwenda zake kazini, na kama kawaida mpenzi wake alikuwa amemwandalia msosi fulani hivi. Basi mshikaji akawa anauangalia, anaga imani na mpenzi wake hata mara moja. Basi mshikaji akawa anaonja hichi kisupu. Kuonja, huwezi kuamini kwamba bidada hajui hata kupika supu. Ah, hichi mwanamke jamani, yani hapa tu ndo unaposhindwaga naye, atakuja kuniua eti. Kwa nini ananipikia mavyakula kama haya? Ah, ndo maana afya yangu inakuwa haipo sawa, sijui ni manini hapa, sijui maviazi, sijui manini. Yaani ni kwamba bidada alikuwa hajui kupika hata mara moja. Mchumbake na mshikaji alikuwa hajui kupika hata kidogo. Basi mshikaji alitimba mpaka kwa bidada ambaye anaitwa Eliza, na bidada akimwona mshikaji anavutiwa naye vibaya mno, anajisikia raha. Vipi simsosi kama wote, karibu karibu. Basi bidada akawa anamkaribisha mshikaji. Mwamba anakuja hapa kwa sababu huyu dada anajua kupika, ni fundi wa kupika. Yaani ukizungumzia wanawake ambao wanajua kupika kwenye hii dunia, basi nadhani huyu bidada ndo namba moja. Alafu ukiangalia na alivyokuwa mrembo mzuri, mwamba wakati anakula bidada ni anamtazama tu, amempenda huyu mshikaji, kampenda huyu kaka, anajikuta tu anamwangalia muda wote, anamtabasamia, anamchekea chekea eti jamani. Na kila siku mshikaji akawa anakuja kula hapa kwa sababu kama unavyojua ni kwamba mpenzi wake hajui kupika. So nadhani mshikaji ataenda kula wapi zaidi hapa kwa bidada ambaye anaitwa Eliza ambaye ni fundi wa kupika hii barabara. Basi bana, wakati mwingine mshikaji alikuwa ametoka zake kazini na akawa anamkumbatia mchumba wake hapa, na bidada alikuwa amemwandalia mshikaji msosi fulani hivi.
Kimsosi fulani hivi chamana. Karibu mpenzi wangu. Mshikaji anasema hakuna shida, ngoja niweze kula hapa. Lakini mshikaji hana imani na misosi ambayo anapika huyu dada. Basi akawa anamwekea chai pale, ilikuwa ni chai fulani hivi. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anakula pale. Umepika vizuri, umepika vizuri, lakini anashushia na chai. Ni kwamba mshikaji ni anavunga tu kwa sababu ni mwanamke wake, ni mpenzi wake, lakini huyu dada hajui kupika hata mara moja. Baada ya mshikaji kushikashika kile chakula akasema hapana, njaa imeniuma bana. Akaona ni vyema ampigie bidada ambaye anaitwa Eliza, kwani huyo ndo mwanamke pekee ambaye anajua kupika. Ah, brother Desmond mwenyewe, naona umenipigia mapema kweli. Niambie. Na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba kiukweli siku ya leo nina njaa sana, vipi naweza nikapata chakula au Jumapili uwaga hamfungui? Bidada akasema hapana, uwaga Jumapili hatufungui kabisa, kwa sababu ni siku ambayo uwaga kunakuwa na biashara ngumu, kwani hakuna wateja ambao uwaga wanafika, so ni siku ambayo hatufungui. Mshikaji alikuwa akimwambia asa itakuwaje kwa sababu nina njaa kweli. Wala usijali brother Desmond, tunaweza kufanya kitu bana, naweza nikakupikia. Mshikaji akawa anasema basi hakuna shida. Huwezi kuamini kwamba bidada ilibidi aweze kumwahidi mshikaji kwamba anaweza kumpikia yeye mwenyewe kwa sababu ni mteja special, na mshikaji akamwambia apecha lolo, basi nitakuja nyumbani kwako ili mradi niweze kupata msosi. So bidada inabidi aweze kumpikia mshikaji na mshikaji aende nyumbani kwa bidada aende kula msosi. Na mwamba aliweza kufanya hivyo, alitimba mpaka nyumbani kwa mtoto kike na bidada akawa amemletea msosi hapa. Mshikaji kazama mpaka kwenye geto la mtoto wa kike. Mimi ndo maana nasemaga wa Nigeria bana kuna namna wana matatizo bana. Ingekuwa ni kibongo bongo hapa, huyu bidada kakaribisha mwanaume ndani, wanadhani nini kingefuata? Makamu ndio kitu ambacho kingefuata bana. Wabongo hatunaga utani kwenye hilo swala hata mara moja. Ukishakuwa chumbani na mwanamke nyinyi wawili tu mtube, lazima kuna kitu, yani kuna thumbs. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa kila msosi na ana enjoy, na alikuwa akimsifia bidada kwa sababu huyu dada anajua kupika vibaya mno. Ni anajua wewe. Yani anajua hii barabara. Anajua mpaka anajua tena. Na bidada akawa anasema kula tu wala usijali. Lakini siku leo ni siku ya kwenda kanisani. Vipi uendagi kanisani? Mshikaji akasema hapana. Kiukweli mambo ni mengi mpaka najikuta nashindwa kwenda kanisani. Bidada akawa anasema mpagani wewe. Basi bidada akawa anaenda kumchukulia mshikaji glasi ya maji pale, kwani alimwekea maji lakini glasi ya maji hakumwekea mshikaji. Basi bana, mshikaji baada ya kuweza kuenjoy msosi akawa anajichenga zake pale, na akawa anamwaga bidada ambaye anakuwa jina la Eliza kwa sababu alikuwa akijichenga, na alikuwa akimuuliza bidada, kwani msosi unagharimu shilingi ngapi? Mtoto kike akamwambia kwamba unagharimu 12,000 tu. Basi mshikaji akamwambia poa, nitakutumia, na akawa anajichenga zake pale. Bidada akawa anamwaga, na alikuwa na furaha vibaya mno, ni anacheza tu kwa sababu siku ya leo mshikaji kaja mpaka magetoni. Lakini sema mwamba ni mzembe bwana, ameshindwa kukamua. Jamani, yani sijui ni kwa nini najisikia raha hivi. Ghafla message kaingia, bidada kuangalia, huwezi kuamini kwamba kitu ambacho anakiona. Akabaki anashangaa mpaka akafikicha na macho. Naona au naonyeshwa. Hii ni 100,000 kabisa hii. Inawezekanaje? Yani kanitumia 100,000. Bidada alikuwa wapi kinoma noma. Mshikaji badala ya kumtumia 12,000 kamtumia 100,000 kulingana na huduma nzuri ambayo mtoto wa kike amempatia. Ngoja nimpigie bana. Ah, bro Desmond, vipi? Ah, mshikaji akasema ndo hivyo bana. Hapana jamani, kiukweli unanimaliza eti. Yani laki nzima. Kuwa na amani. Una deserve kupata hiyo pesa kulingana na kitu ambacho umenifanyia leo. Ni huduma nzuri kweli. Hapana, kiukweli Mungu akubariki. Yaani Mwenyezi Mungu akuongezee hapo ambapo umechota. Mshikaji kamwambia hakuna shida, tuko sawa. Yes, tuko sawa kabisa. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa binti kwa sababu mshikaji badala ya buku 12 kamtumia 100,000. Na baada ya siku tatu kuweza kupita, huwezi kuamini kwamba huyu mchumba wa mshikaji kamleta mpishi humu ndani, na mpishi mwenyewe ni huyu bidada ambaye anaitwa Eliza. Na huyu mchumba wake na mshikaji hajui kwamba mshikaji pamoja na Eliza wanajuana. Fanya kama ambavyo tumepanga. Jiko ndo hili, make sure kwamba unafanya kile ambacho tulikuwa tumekizungumza. Kamleta huyu dada ili mradi aweze kupika chakula kwa niaba yake. Na siku ya leo kamfanyia mshikaji bonge la surprise. Kamwambia tulia wewe. Wewe si unasemaga sijui kupika, kaa hapo enjoy. Mshikaji anashangaa, anaona menu ya kutosha. Msosi wa kufa mtu ndio umetengeneza huu. Ndio hivyo, ni mimi nimepika. Bidada alikuwa akijichukulia credit pale kwamba ni yeye kapika au msosi mzuri kabisa. Mshikaji aamini kwamba wewe ndio umepika hiki hapa. Yes, ni mimi nimepika baby. Mwamba haamini jamani, ni wewe kweli. Akawa anamkumbatia, anampenda mpenzi wake, lakini kitu ambacho kinamvunjaga moyo dhidi ya huyu mwanamke wake ni kwa sababu dada hajui kupika. Wanaume tunapenda kweli Wapenzi wetu wao wanajua kupika. Basi mshikaji alichokifanya akawa anaonja msosi pale. We mtoto utaniua. Jamani chakula kitamu. Jamani utaniua, unapika ni kama mamangu. Mamangu anapikaga hivi hivi. Mshikaji alikuwa happy vibaya mno. Yaani radha kama ya mamangu. Bidada akaanza sema enjoy wewe. Kula uenjoy. Wewe dada unajua kupika wewe. Mwamba ikabidi awe anamtupia sifa bidada pasina kujua kwamba kumbe amepikiwa. Basi bana, siku nyingine tena mshikaji alikuwa akirudi zake kazini, alikuwa amechoka kinoma noma. Kama unavyojua tena, wanaume tunapitia mengi tukiwa kazini. Na mshikaji alikuwa amechoka barabara. Na kana namwambia, kiukweli baby njaa imeniuma. Nilikuwa naomba uweze kuniendelea msosi kama ambao uliniandalia siku ya jana. Kiukweli njaa imenigonga kweli. Mwamba alikuwa akihitaji msosi kama ambavyo aliandaliwa siku ya jana. Sasa hivi baby, ya, kwani shida iko wapi? Muda umekwenda bana baby. Muda umeenda. Muda umeenda kivipi wakati muda hata hujaenda kabisa? Kisa 4 hiki. Tafadhali niendelee msosi. Mimi nina njaa sana. Tafadhali baby. Lakini bidada hakuna kitu ambacho anakielewa. Anachokidai ni kwamba eti muda umekwenda, hawezi akamwendelea mshikaji msosi. Muda umekwenda bana. Mbona unakuwa na akili za hivyo? Yaani umenikuta mimi nimejichokea zangu, unaanza kuniambia nikapike. Kupika sio lazima bana. Mimi nimekuja hapo kwa sababu ya kukuhudumia wewe hapo. Na sio tumbo lako bana. Mshikaji akasema hakuna shida. Mwamba hakuhitaji waweze kubishana sana kwa sababu anaijua sehemu ambayo huwaga anaenda kula. Akiona mwanamke wake amemzingua, mshikaji ni kitu kimoja tu. Alitimba mpaka kwa bidada ambaye anaitwa Eliza. Ndizi fulani hivi na kisupu fulani hivi cha samaki. Mshikaji alikuwa happy kinoma noma. We dada unanimaliza kweli. Huyu bidada alikuwa akimwandalia mshikaji masontojo. Vitu fulani hivi amazing. Yaani kama vile ni mke wa pili, kama unavyojua tena wake wa pili waga wanaandaa vyakula fulani hivi ili mradi mshikaji hawezi kumwacha mke wa kwanza. Ndio kitu ambacho bidada anakifanya. Na bidada wakati mwingine alitimba mpaka nyumbani kwa mshikaji, akawa anafanya majukumu kama ambayo ameweza kupewa na bidada ambaye anaitwa Tracy. Na huwezi kuamini kwamba Tracy alitimba akiwa wa moto sopoa. Kajificha bana mchumbangu, anakuja muda si mrefu. Basi bidada akawa anajificha pale, kanajifanya eti kenyendo kanaandaa msosi na mshikaji kweli akawa anatimba vipi na kuona ndoko unapika. Yes, niko napika pika hapa. Mshikaji alikuja hapo kwa sababu ya kumwaga mchumba wake, na anamwaga kwa sababu siku leo ana dili kubwa kweli, anaenda kulisaini huko, na siku leo anaenda kupiga bingo kubwa sana kazini kwake. Akampiga busu mchumba wake, alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Bila kuona nimepona. Kwani siku leo mshikaji angefumania kwamba so yeye uaga anapika, basi bidada akawa anatoka pale. Kiukweli kulibaki kidogo tu tufumaniwe, na bidada akawa anajichenga zake pale. Ueleza akawa anawaza, huyu si nilisikia sauti yake, si ni Desmond kabisa huyu, ni yeye, ni sauti yake, ni yeye. Kwa nitaka kuniambia kwamba Desmond ndo mwanaume wa Madam Tracy? Bidada alibaki na shangaa, kwa mimi nakuja hapa kupika na mpikia ni Desmond. Bidada alipagawa, haiwezekani bana. Kwa nini najikuta kumbe nimempenda mwanaume ambaye kumbe tayari ameshapendwa na mtu mwingine? Bidada alikuwa kijilani kwa sababu amejikuta amempenda mshikaji pasina kujua kwamba kumbe mwamba ana mwanamke wake bana, yeye anaishi na mchumba wake. Na baada ya masaa 3 kuweza kupita, huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikuwa akirudi nyumbani akiwa wa baridi. Unaelewa, ni mtu wa baridi. Kuna jambo limemkuta huko kazini. Basi mshikaji akawa na kazi zake pale. Kiukweli baby, umeona hii design? Kiukweli itapendeza kweli. Weekendini lazima twende huko. Tunakumbuka kabisa kwamba weekendini birthday yangu. Vipi? Unaonekana kama vile hauko sawa. Mshikaji ni kwamba hayuko sawa. Nimepata tatizo huko kazini. Tena ni tatizo kubwa kweli. Lakini achana nalo hilo. Mimi nadhani inabidi tu focus kuhusiana na birthday yangu. Keki haina bei sana. Keki ni bei kidogo tu. Alafu baby, kuna keki ya tofauti kweli hapa. Inauzwa milioni 10. Tafadhali baby, usisahau kuninunulia. Lakini mshikaji akabaki anashangaa, keki ni milioni 10. Yaani inawezekanaje? Yes, keki milioni 10. Unajua hii siku ni mara moja tu, inatokea mara moja tu kwa mwaka. Ni lazima nifanye kwa ukubwa. Lazima uninunulie keki hii kwa sababu ni keki bora kweli. Bidada anachekelea, lakini mshikaji akasema siwezi kununulia keki ya milioni 10. Bidada akabaki anashangaa, shida nini yani, kwa nini usifanye hivyo yani? Tatizo ni nini? Mshikaji akamwambia nimepoteza leo milioni 60 kazini kwangu. Kwa nilikuwa naomba uniache kama nilivyo kwa sababu siko poa. Nimepoteza zaidi ya milioni 60. Bidada akabaki anashangaa, sasa mimi inanihusu nini? Yaani mimi inanihusu nini kuhusiana na masuala yako ya kazini? Hayo yanihusu. Mambo yako ya kazini ni ya kwako na mambo ya hapa nyumbani ni ya kwetu sote. Tafadhali, mimi na tuzungumzie mshikaji pumbavu nini? Mwamba akawa anajichenga. Masuala ya kazini kazini. Ukifika nyumbani achana na masuala ya kazini. Lakini mshikaji akaona upumbavu na alikuwa akibadilisha nguo. Bidada kamtimbia hapa.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini? Tafadhali nilikuwa naomba uniache kama nilivyo kwa sababu siko sawa. Alafu keki hiyo ya milioni 10 mimi siwezi kununua. Kwa nini usinunue? Kivipi? Yaani siku moja tu kwa mwaka alafu unataka uifanye kama iwe siku yangu mbaya? Hapana, nimekuambia nimepoteza zaidi ya milioni 60. Mbona uelewe mwanamke? Mbona hujali mambo yangu? Nijali kivipi? Kama umeshindwa kabisa kuweza kujali mambo yangu, kwa nini mimi nijali mambo yako? Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa ni wa moto so poa. Anachokitaka ni kwamba mshikaji aweze kumpatia milioni 10 kwa sababu ya kuweza kununua keki, kwani weekend hii ni siku yake ya birthday. Unajua mshikaji alimjibu nini? Tafuta mwanamume mpya, yani tafuta sponsor mpya ili mradi aweze kukusaidia kuweza kukulipia hiyo milioni 10. Bidada kabaki nashangaa, huyu ambaye ananiambia hivi ni mwanaume wangu au? Alafu mshikaji akawa anajichenga. Na basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alitimba mpaka kwa bidada Eliza. Vipi, kuna tatizo? Mshikaji alikuwa akimwambia tu kwamba nilikuwa naomba tuweze kuongea na ni jambo la muhimu kweli, tafadhali ingia kwenye gari tuweze kuongea. Mshikaji amekuja kwa bidada kwa sababu anaamini huyu huenda anaweza akamtuliza, kwani siku leo mshikaji alikuwa haiko sawa hata kidogo, na alikuwa akimwambia mtoto wa kike kila kitu kwamba nimefanya makosa makubwa sana leo kazini kwangu, nimepoteza zaidi ya milioni 60. Bila kabaki anashangaa, milioni 60? Yes, milioni 60 nimepoteza leo. Oh my God. Bidada alipigwa na butwaa kwa sababu ni hela nyingi kweli, milioni 60. Wewe mwenyewe sasa utafanyaje sasa? Kipi ambacho utakifanya? Ni pesa nyingi hiyo. Na mimi hata sina pesa, maybe ningeweza kukusaidia. Ni hela nyingi hiyo. Kwa nini ambacho utakifanya sasa? Ni kwamba mshikaji hajui nini ambacho hata atakifanya. Bidada akasema hakuna shida, mimi naweza nikakusaidia kitu. Ndani kwangu nina milioni 6 na laki 7. Ni kiakiba ambacho nilikuwa nikikiuka siku zote. Natamani nije nifungue restaurant kubwa. Nitakupatia hiyo na imani itakusaidia, japokuwa ni pesa kidogo sana. Mshikaji akabaki anashangaa, yaani unamaanisha kwamba nitakupatia hiyo, sitasaidia kidogo? Sina pesa yoyote mimi. Mimi ni binti maskini tu, sina uwezo wa kukusaidia zaidi ya hapo. Bidada anatoa akiba yake ya pekee ambayo ameitunza kwa zaidi ya miaka 3 akihitaji kuja kufungua restaurant kubwa, afu anampatia mshikaji. Mwamba hakuamini. Kivipi? Yaani unipatie hiyo pesa kivipi? Inawezekanaje? Mwamba haamini. Hajai kuonaga mwanamke kama huyu. Bidada akaamua kulivaa tatizo la mshikaji kama la kwake, tofauti hata na mwanamke wake ambaye yuko nyumbani, kwani yeye anauza pesa za mshikaji tu pasina kuweza kutatua matatizo ya mshikaji walau hata kumliwaza. Mshikaji akawa anasema asante. Hakuamini kama huyu dada ana roho kama hii. Unajua bana, mwanamke ambaye anakupenda yuko radhi kufanya kitu chochote kwa sababu ya mtu ambaye anampenda. Yuko tayari kumsaidia mtu ambaye anampenda kwa gharama yoyote, hata kama ina kosti kifo, yuko radhi kuweza kufanya hivyo. Bidada alikuwa akizungumza kwa uchungu kwamba kiukweli mimi najisikia vibaya, eti najisikia vibaya kuweza kupoteza hiyo pesa. Najua utakuwa unajisikia ovyo, najua utakuwa hauna raha. Maneno ya bidada huwezi kuamini kwamba yalikuwa yakimgusa mshikaji, akajikuta anamkumbatia tu mtoto wa kike. Huyu dada bana, huwezi kuamini kwamba kalibeba tatizo la mshikaji kalifanya kuwa la kwake, mpaka anaumia, mpaka analia kabisa, kwa sababu anajua mtu ambaye anampenda hana raha kwa sasa hivi. Ijapokuwa anajua kabisa kwamba mshikaji ana mwanamke mwingine, lakini bado ni mwanaume ambaye anampenda, yuko radhi kufanya jambo lolote kwa sababu ya mshikaji ambaye anaitwa Desmond, kwa sababu alishapenda. Ukimpenda mtu kiukweli, yani huwezi kumwacha akaangamia, huwezi kumwacha akapitia wakati mgumu peke yake. Na hiyo ndo mapenzi. Mapenzi siku zote huwaga yanamsukuma mtu kufanya lolote kwa sababu ya mtu ambaye anampenda. Bidada alikuwa akimwazia tu mshikaji ambaye anaitwa Desmond. Huku mshikaji huwezi kuamini kwamba yeye na mke wake muda wote ni mabishano tu, maelewano hakuna. Mshikaji akihitaji bidada ampikie msosi, bidada hawezi, hahitaji kwa sababu hajui kupika. Anaficha, kwani anachodai ni kwamba yeye anajua kupika, lakini kumpikia mshikaji mbele yake ni jambo ambalo haliwezi kwa sababu anajua michezo ambayo huwaga anachezaga. Mshikaji akasema usinitanie, udem lazima ajue kupika. Alikuwa na hasira vibaya mno kwa sababu anajiona kabisa kwamba amekosea kuoa. Na mshikaji alichokifanya akasema usinitanie. Huwezi kuamini kwamba mwamba alitega kamera kwenye jiko lake. Alikuwa akiona kila kitu ambacho kinaendelea. Nilijua tu, ili nililitambua. Hawezi kupika chakula kitamu kama kile, mpumbavu mmoja huyo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikasirika vibaya mno. Ili lilimuuma kwa sababu mwanamke wake anamdanganya. Oh jamani, baby shika hii, baby ya nyoko. Bidada Angalia, huwezi kuamini. Akabaki anashangaa, kumbe mshikaji kamtegea kamera bana. Kiukweli hamna cha kiukweli. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye ni mwongo. Jamani tafadhali, naweza kuelezea hili, hakuna chochote ambacho niko radhi kukisikiliza. Hamna kazi. Wewe ni mwanamke mdanganyifu. Wewe ni mwongo mwongo tu. Lakini nimedanganya hii moja tu, hii moja tu ndo nimekudanganya. Sijui kukudanganya kabisa. Wewe ni mwongo. Ni mangapi umenidanganya huenda siyajui. Yaani mwisho wa siku umemleta mwanamke kwenye nyumba yangu ananipikia, alafu mimi najua ni wewe unapika, kumbe wewe hakuna kazi kabisa. Kama unajijua kabisa kwamba hujui kupika, kwa nini unanizuiaga mimi nisilete wadada wa kazi hapa ndani? Lakini sitaki hivyo kwa sababu mimi nakupenda. Unanipenda kivipi? Kama ungekuwa unanipenda basi ungezingatia kuhakikisha kwamba mwanamume wako nakula vizuri, lakini wewe umezingatia kuhakikisha kwamba unanidanganya. Siwezi nikakaa na mwanamke mwongo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji hawezi kukaa na mwanamke mwongo. Na alimwambia kwamba hivi, naondoka, nikirudi nisikukute. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Aliamua kumtimua bidada ambaye anaitwa Tracy bana, kwa sababu aliona ni mwanamke ambaye ni mwongo mwongo vibaya mno. Na alimtimbia bidada Eliza na akamwambia, nimejua kila kitu, kwamba wewe ndio umekuwa mtu ambaye unakuja nyumbani alafu then unanipikia, na yule mwanamke nimeamua kuachana naye, nimemfukuza. Bidada akabaki anashangaa, yani mshikaji kamfukuza bidada ambaye anaitwa Tracy, na alijisikia vibaya kwa sababu akajua mshikaji kamfukuza tu yule dada kwa sababu yake yeye. Na pia mshikaji alimuomba mtoto wa kike awe anakuja weekend kuja kumfundisha mshikaji kupika, kwa sababu mshikaji hahitaji tena kuwa anakuja hapa mgawani kuja kula chakula. Na bidada alichokifanya akakubali bana kumfundisha mshikaji kuweza kupika kila weekend, yani siku ya Jumapili bidada akawa anakuja nyumbani kwa mshikaji na anamsaidia kuweza kumfundisha namna kuweza kupika. Na huwezi kuamini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele mshikaji anazidi kuwa fundi wa kupika. Chef Cooker, judge me basi. Basi bidada alichokifanya akawa anaangalia na kuweza kupima msosi ambao mshikaji amepika. Kunja hiki, leta na hicho pumbavu wewe. Kunja na hiki. Mshikaji kone sijui kupika nini. Bidada katabasamu bana. Hii umeua babu kubwa. Hatimaye sasa mshikaji anazidi kuwa fundi, kawa mpishi bora kwa sasa hivi. Anajua kupika mbaya mbovu mpaka bidada kamwambia 10 ya 10 bana. Umemaliza, umeua show. Yaani kwa sasa hivi wewe kila kitu kiko sawa. Wewe unajua kupika. Mshikaji alikuwa happy kinoma noma kwa sababu kwa sasa hivi amekuwa fundi wa kupika vibaya mno. Lakini bidada akawa anamwambia, ila kuna kitu nilikuwa nahitaji niweze kukuambia. Unajua mimi nilijisikia vibaya kweli kitendo cha wewe kumfukuza yule Tracy. Unajua ni mwanamke ambaye anakupenda kweli. Tafadhali, nilikuwa naomba umsamee Madam Tracy. Na kuomba eti alidanganya vile kwa sababu anakupenda, na usimhukumu eti kwa sababu alikudanganya ule uongo mmoja tu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kila binadamu kwenye hii dunia ana madhaifu yake. Unadhani utafukuza wangapi? Utawakataa wangapi? Utawacha wangapi? Tafadhali nakuomba sana Brother Desmond, yule ni mwanamke ambaye anakupenda, naomba umsamehe. Bidada alikuwa akimwambia msamehe yule bidada Tracy kwa mshikaji ambaye anaitwa Desmond. Na huwezi kuamini kwamba mwamba alifanya hivyo kama ambavyo bidada alikuwa amemuomba, na alimleta mtoto wa kike ambaye anaitwa Tracy mpaka nyumbani kwake na akawa akibonga. Na mshikaji huwezi kuamini kwamba alisamehe kila kitu na akafunika kombe limradi mwanaharamu apite. Kamsamehe bidada ambaye anaitwa Tracy. Na bidada alikuwa akimwambia kwamba kiukweli nashukuru na muda wote mimi nakupenda wewe tu Desmond, ndio mwanaume pekee ambaye uko kwenye moyo wangu. Mapigo yangu ya moyo yanadunda, yote ni kwa sababu yako. Wewe umejaa zaidi kwenye kifua changu, siwezi kuishi bila wewe. Mshikaji akasema leta mkono bana. Ni kwamba kila kitu kimekwisha, yani yale makando kando ambayo yalikuwa yanaleta vitu vya kipuzi kwenye mahusiano yao wameyafunika bana, na kila kitu kipo sana. Mdada akasema bibi, vipi vipi, hujaimisi minjunju wewe? Najua umeimisi eh? Mshikaji akasema yes, nimeimisi hiyo bana, nimemisi kitumbua. Basi huwezi kuamini kwamba mshikaji akawa anazama chumbani kwenda kumjunja. Na huwezi kuamini kwamba akawa wanaenda sokoni pamoja kununua vitu vya kupika, na mshikaji ndo alibeba jukumu la kumfundisha bidada kupika, kwani na yeye alifundishwa ni fundi. Akawa amemfundisha mtoto wake kupika. Bidada kwa sasa hivi mwambie chochote, ni fundi wa kupika. Hii barabara, mapenzi, huba, matashtiti. Jamani, mpaka naona wivu, ni wanapendana vibaya mno. Nao bidada ambaye anaitwa Eliza alikuja kuwatembelea. Kiukweli Brother Desmond, mmependezana, mnaonekana mna furaha. Hii barabara ni kweli wana furaha kubwa kwa sasa hivi. Yote ni kwa sababu ya huyu dada, wako happy vibaya mno. Kiukweli furaha yetu imetengenezwa na wewe hapo. Kivipi? Yani unamaanisha nini? Mwanaume wangu aliniambia kila kitu kwamba wewe ndo ulinisaidia kuweza kuniombea msamaha, alafu wewe ndo ulimfundisha kupika mpaka yeye kanifundisha kupika. Kiukweli ndoa yetu na mahusiano Yetu yamekuwa na furaha yote ni kwa sababu yako. Na mshikaji akawa anasema uliniambia kwamba unahitaji kuweza kufungua restaurant kubwa kweli hapa mjini, basi mimi leo nitakusapoti. Alafu mshikaji akawa anatoa cheki pale na kumpatia mtoto wa kike, shika hii hapa bana, ni ya kwako. Nini hichi sasa, ni nini? Wewe fungua hapo uone, ni milioni 10 hiyo. Hey, milioni 10 kivipi? Bila kuangalia hakuamini, 10 milioni kapatiwa. Jamani asante, jamani asante jamani, kiukweli asante sana brother Desmond. Basi mshikaji akawa anamwambia kaa hapo bana, kuwa na amani bana, tumekupa kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kwetu. Alafu usijali, baada ya mwezi mmoja pia tutakupatia milioni 10 nyingine. Hey, mnataka kuniua, mnataka kunikili mimi? Yani baada ya mwezi mnanipatia tena milioni 10 nyingine, yani baada ya tena nyingine. Hey, jamani wananiua hawa. Kiukweli Mwenyezi Mungu hawabariki ndoa yenu, muishi miaka 100,000 kabisa, msije kuzeeka, msije kuzeeka. Bidada alikuwa akiwa bless hao wanandoa kwa sababu wameweza kumpatia milioni 10, alafu amemwahidi baada ya mwezi mmoja watampatia milioni 10 nyingine. Bidada alikuwa happy kinoma noma. Basi naombea kwa Mwenyezi Mungu mpate watoto mchele. Brother Desmond, make sure kwamba ukimkamatia Tracy wa mjunje, kamua, kamua baba, kamua baba. Mshikaji akasema kamua. Tracy ni anacheka kinoma noma kwa sababu huyu bidada ambaye anaitwa Eliza alikuwa happy. Hii barabara. Basi bana, baada ya mwaka mmoja kuweza kupita, huwezi kuamini ni kwamba Eliza kwa sasa hivi maisha safi, ana bonge la restaurant kubwa sana hapa nchini Nigeria. Ghafla mfanyakazi wake alitimba na akamwambia kwamba kuna mtu alikuwa anakusubiri kwa muda mrefu huku. Basi bidada ikabidi aende kumuona ni nani ambaye anamsubiri. Itakuwa ni nani? Huwezi kuamini, ni yule mshikaji bana. Boyoyo, bidada amini. Tazama wako. Mwamba ni anajigeuza tu. Ona maisha hayo. Kwa sasa hivi mimi ni tajiri. Boyoyo, ni wewe, ni mimi. Mimi nilikwambia nitakuja kuwa tajiri. Bidada amini, mshikaji amekuwa ni tajiri mkubwa kinoma noma. Usiniambie kwamba sasa hivi maisha yako yako good. Sio yako good tu, nimeshinda ile milioni 200. Umeshinda milioni 200? Yes, nimeshinda milioni 200. Wewe usiniambie. Yes, ndo hivyo. Bidada hakuamini. Oh jamani, Mungu wangu jamani. Ndo hivyo, nimeshinda milioni 200. Wewe? Yes, mimi ni mtajiri. Alafu pale nje ile ndo gari yangu bana. Bidada hakuamini. Leo ndo akagundua kwamba kumbe mtu so nyau, mshikaji kawa tajiri mkubwa vibaya mno. Unajua bana, unaambiwa hivi, usimdharau mwanaume ambaye anapumua, usimdharau mwanaume ambaye anapambana. Binti ambaye uko kwenye mahusiano na kijana ambaye anapambana, ukiona nakwambia nivumilie, kuna mchongo na usikilizia, mvumilie bana. Wanaume huwaga hatukati tamaa na wanaume huwaga tuna michongo ambayo huwaga inatiki kulingana na malengo ambayo tumejiwekea. Kwa kama una mpenzi ambaye anabeti na anakuambia ipo siku moja nitashinda bilioni, muamini. Au una mpenzi kuna kazi moja anaifanya anaamini ipo siku moja itatiki, japokuwa kwa sasa hivi hana pesa, muamini na umvumilie, kwa sababu ukija kumwacha utakuja kujutia, kwa sababu kuna wapenzi wengi kweli wamejutia. Alimwacha mwanaume wake ambaye anampenda kwa sababu eti hana pesa, eti akaenda kwa kijana ambako kana pesa, mwisho wa siku kale kijana ambako kana pesa mwisho wa siku kakafulia, alafu yule mwanaume wake anakuja kuwa mtajiri. Kwa kupitia hii picha bana, nimekuja kujifunza kitu kikubwa bwana. Usimdharau mwanaume ambaye anapumua, haijalishi ni maskini kiasi gani, kikubwa tu anapambana kuhakikisha kwamba anahitaji kuweza kutimiza ndoto zake. Na mimi ni Genius Sauti Yoham Nang'ata, Genius Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.